Nasema kwamba kwa wale wanaota wameokota shilingi milioni 2 na wakaamuka hawana kitu, wanadaiwa kodi. Wajua leo wataambiwa ni kwa nini, si ndio?
Leo tutawaambia.
Naam, mfuatiliaji wa Kivuli cha Mazungumzo, sasa hivi basi kama kawaida, kama desturi yetu, nyuma yangu basi tunao wachungaji watawajuza majina yao wenyewe basi. Alafu kama desturi yetu tunazungumzia masala ibuka ya hapa pale yanayogusia masuala ya dini kidogo na kadhalika. Kwa hivyo juzi kati tukawa tukizungumzia mengi sana, na endapo basi tunaangalia kwenye kivuli chetu awamu ya kwanza basi utaikuta video tuliyoizungumzia, na mara nyingi basi iliweza kuwafunza na kuwafundisha wengi kuhusu namna ya utoaji kwenye zaka zetu au sadaka zetu pale kanisani. Hii leo basi tuna machache ya kuzungumzia. Awali basi wachungaji watatuelekezea kuhusu au tofauti kati ya ndoto na maono kibibilia ina maana gani? Alafu je, ni nani aliyeota na aliota nini kwenye Biblia? Alafu mwisho wa siku inatufundisha nini sisi kama watazamaji, sisi kama wacha Mungu? Kwa hivyo yote ya yote, hakikisha kwamba unabofya alama hiyo ya subscribe kwa maana na kwa lengo la kujifunza na kujifundishana. Kigoda hiki hapa, kilichosalia ni mafunzo fundisho.
Karibu kwenye kivuli cha mazungumzo, ndoto na maono.
Majina yangu yanaitwa Nick Roger ama Nick Naftal kutoka kanisa la Gospel Explosion Kiminini, na pia tunashukuru, karibuni sana. Karibu mchungaji mwenzangu.
Asante mchungaji mwenzangu. Wapendwa wasikilizaji mnaotutazama, kama vile mchungaji mwenzangu amesema, kwanza kwa majina yangu naitwa mchungaji Nixon Wekesa, mchungaji wa kanisa la KAG Bondeni Kiminini. Ninafurahi jioni ya leo kwa ajili ya mada hii ambayo mchungaji mwenzangu amewaambia kuhusu ndoto na maono. Kwa hivyo tunataka kujadiliana na kuangalia maana ya ndoto na maono. Kwa hivyo kaa tayari mahali ulipo, tunapoanza na kuendelea, naamini ya kwamba tutafurahi. Kwa hivyo mchungaji, karibu.
Asante mchungaji mwenzangu. Vile vile mmesikia mchungaji akisema, hivyo ndivyo tuko kwa hiyo mjadala leo, ili tukaeleze wale mnaotusikiza ya kuwa ndoto na maono ni nini. Kabla hatujaingia katika maandiko, kuna mwenzetu mmoja akasema aliota akifukuzwa na nyoka. Mchungaji, wakati mtu anaota anafukuzwa na nyoka kimaandiko, kabla hatujaingia kwa wale walioota katika maandiko, itakuwa inamaanisha nini?
Okay, asante mchungaji. Mimi naweza sema hivi, ndoto inaweza kumfunulia mtu mambo mazuri au mambo mabaya. Kwa hivyo mtu, kwa mfano, kuna yule anaweza kuota anafukuzwa na adui na baadaye akamea mabawa akaruka, na mahali alikoruka aliruka mahali pazuri, pamepambwa vizuri. Yani alipofika mahali pale akasikia ako katika usalama wa hali ya ajabu. Kwa hivyo naweza sema hivi ya kwamba mchungaji, wakati mwingine mtu anaweza ota ya kwamba anafukuzwa. Mimi ninaweza kusema ya kwamba wakati mwingine inaweza kuwa ni majaribu ambayo inakuja mbele yake. Kwa hivyo anaonyeshwa jambo hilo ili ya kwamba ajue. Na kwa mfano kwa yule mtu ambaye kuna utofauti sasa katika mtu anayemjua Mungu na yule mtu ambaye asiyemjua Mungu.
Na asiyemtambua Mungu. Yes.
Kwa hivyo wakati mwingine Mtu asiyemjua Mungu aweza kuota mambo kama hayo, na unakuta kesho yake jambo limetendeka ambalo si nzuri.
Mhm. Ni kweli.
Na yule ambaye anayemjua Mungu ameota jambo hilo, na baadaye kwa sababu anamjua Mungu ameamka na ameomba, amekemea jambo hilo, hata kama linaweza tokea, linatokea, lakini si kwa ukali vile ambavyo kwa yule mtu ambaye hajamjua Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni kweli. Na mchungaji, labda tu nikiwa nyuma ya bomba nikiuliza swali, kwa mfano wapo watazamaji wetu au wafuatiliaji wetu wengi wanauliza kwenye mtandao wa Facebook, wanauliza hivi, wachungaji, na ikiwa mtu anaota ako na watu au ameona watu wengi, labda inaweza ikawa ishara ya nini?
Yes. Mm. Mm. Mm.
Alafu kingine ni kwa mfano mtu anaota anakula nyama sana, je, pia inaweza ikawa na ishara gani?
Mm. Okay.
Mchungaji Nick.
Karibu mchungaji Nick.
Asante mchungaji mwenzangu. Wale mnaotutazama, kuna ndoto aina tofauti tofauti. Kuna ndoto ambayo unaweza ota labda mchana ulikuwa katika umati ama mchana ulikuwa katika shughuli za hapa na pale, na inapofika usiku unapoenda kulala, mawazo yako yanaanza kurudi mahali ulikokuwa. So wakati tunaona hayo ni tofauti kulingana na maono ambayo Mungu amekupa.
Mm.
Na vile kaka Fred ameuliza kulingana na mtandao vile watu wanauliza, huyu ambaye aliuliza kuwa aliota akiwa katika watu wengi, lakini hakutupatia huyu mtu ni wa aina gani.
Mm. Mm.
Je, yuaenda kanisani ama haendi kanisani?
Mm.
Hapo ndipo hatujapata jibu, lakini wacha niamini ya kuwa ni mtu ambaye huenda kanisani, na wakati unaonyeshwa huko katika watu, huenda kuna sherehe ambayo inakuja kufanyika.
Mm.
Na hiyo sherehe inapokuja kufanyika, kwa sababu sherehe inahitaji umati wa watu ama wingi wa watu, hiyo huenda ikawa ni sherehe, mchungaji.
Mm. Mm. Mm.
Labda mchungaji mwenzangu pia unaweza changia mahali pale kulingana na umati wa watu ambao huyu mwenzetu ameota ya kuwa yuko katikati mwa umati wa watu.
Mwingine mchungaji, mara nyingi watu wengi ambao nimewapata, mwingine anaweza kusema ya kwamba nimeota niko ndani ya umati wa watu, sijui ilikuwa inaonekana ni kama harusi, ni kama matanga, na nikakosa kushindwa ni nini hii.
Mhm. Yeah. Mhm.
Na nilipoamka asubuhi nikawa nimeishiwa na nguvu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ndoto kama hiyo, na kisha baadaye unamkuta mtu huyu kesho yake anapigiwa simu ya kwamba labda mtu wa jamii yake ameaka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tayari
Mhm.
hiyo picha ilikuja ikamtangulia kumuonyesha ya kwamba ulikuwa mahali fulani, na unakuta ya kwamba inakuja kutendeka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wakati mwingine ndoto huja staili hiyo, na inakuwa tu hivyo vile ilivyo.
Mhm. Mhm.
Sasa ndoto ni ndoto tu.
Mhm.
Ndoto inaweza kuja staili yoyote.
Mhm. Kwa mtindo wowote. Mm.
Kwa hivyo mimi nikisema ya kwamba ndoto, habari za ndoto ni kitu kile ambacho wewe unafunuliwa, na kingine kinaweza kuja kutokea kizuri ama kibaya.
Mhm. Yes. Mhm.
Asante.
Ama labda Mungu ana sababu na maisha yako, kuna vitu vibaya vinakuja kutendeka na Mungu anatangulia kukuonya ili akakuepushe na yale ambayo yanakuja kutendeka.
Mm. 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 Mm.
Sasa sisi kama wachungaji, wakati tunaonyeshwa kitu kama hicho, ni thibitisho tosha ya kuwa Mungu anatuelekeza tuingie katika magoti na kukataa kila ambacho kinakuja kufanyika, mchungaji.
Mm. Mm.
Kweli. Na mchungaji, labda swali lingine na labda tu uweze kututofautishia.
Yes. Mm.
Yuko Jeremia Andale anasema kwamba anatupata mbashara kwenye mtandao wa Facebook.
Mm.
Anasema kwamba ni tofauti gani iliyopo kati ya maono au maono na ndoto?
Mm-hmm.
Labda uweze kuwaweka sawa.
Okay. Asante kaka Fred.
Kama vile ambavyo nilivyotangulia kusema hapo awali ya kwamba ndoto na maono ni vitu viwili tofauti,
Ni tofauti. Tofauti. Vinatofautiana.
vinatofautiana. Unaposoma katika maandiko unamkuta mtu mmoja katika Biblia aliyeitwa Kornelio. Kornelio alikuwa ni mtu mkubwa, lakini maandiko inasema ya kwamba ilipofika masaa ya saa 9 mchana, kitu kikacha kama kausingizi na akaona maono, malaika wa Mungu akimzungumzia na kumwambia yale yote anayoyafanya katika nyumba ya Mungu na kujitolea kwote katika maisha ya wanadamu. Biblia inasema ilikuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hivyo aliona maono wasiwasi masaa ya saa 9 mchana, Mungu akimtuma malaika akiongea na yeye na akamwambia. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni maono.
Ni maono.
Na labda mchungaji naam.
Namalizia, ilikuwa ni maono. Alafu sasa ukicha katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 ukiendelea mpaka 39 unamkuta ndugu anayeitwa Yusufu. Yusufu aliota ndoto.
Babake Yakobo. Baba mwana wa Yakobo, samahani.
Mwana wa Yakobo. Aliota ndoto. Hizo ndoto zote aliota kutokea mwanzo. Mchungaji, unaweza kusema
Mahali pale
ndoto ya kwanza.
ningependa pia kuelimisha watazamaji kwa urefu ama kwa wingi ama kwa upana.
Yes.
Mara mingi maono huja kwa mafumbo na ndoto huja labda kwa mtu ambaye tumetembea naye yuko karibu nami, nitamwambia niliota tulikuwa na wewe kwa sherehe fulani tukiwa tunakula wali kwa chinyango, yaani ile vipande ya nyama iliyokatwakatwa na ikapikwa kwa mafuta ikachemshwa.
Ikatwakatwa ikasikia.
Yes, hivyo ndivyo tulikuwa tunakula. Hayo sasa, hiyo ni ndoto, lakini maono huja kwa mafumbo, kama vile Yusufu alivyoota ndoto.
Ni ndoto. Yes.
Alipoota akaona walikuwa kwenye mikanda, walikuwa wanafunga mikanda ya ngano.
Mikanda.
Na Yusufu akapewa maono ya kuwa wakati walikuwa wanafunga, ya ndugu zake iliinama na yake ikasimama.
Na yake kasimama.
Na alipoarifu ndugu zake, ndugu zake wakaangalia wakaona mtu huyu ndoto aliyoiota ni ndoto ya kumpeleka mbali. Na mwishowe akaota ndoto ya kusema, kando na hiyo akaona mwezi na nyota zikimuinamia, na Yusufu akayapeleka kwa babake.
Babake.
Wakati alipeleka kwa babake, babake akasema, mimi nitainamia mwanangu,
Unamaanisha mimi na mamako na ndugu zako tutakuinamia?
tutakuinamia. Hivyo ndivyo babaka aliuliza.
Na wachungaji, kwa chachawizo tu kidogo,
Lakini
Yes.
mkisaidia tu pale pa Yusufu, pia navuta kumbukumbu kumhusu huyu huyu Yusufu ambaye ndo babake Yesu.
Yakobo.
Sasa tukirudi upande huu kwamba unakumbuka kwa wakati Yesu Kristo alikuwa amezaliwa katika huo mji wa Bethlehemu, iliarifiwa kwamba Herode alinuia au alitaka kumuua. Na kabla yake basi kukawa na sijui kama ni ndoto au ni maono ambayo kwa sababu kuna mtu alitumwa kwa huyu Yusufu, sio? Akaambiwa kwamba akaondoke. Sasa sijui kama je, yule malaika alikuja kwa mfumo wa maono au alikuja kwa mfumo wa ndoto.
Okay.
Kulingana na maandiko hayakusema kama Yusufu alikuwa analala ama alikuwa amekaa, labda ilikuwa mchana ama usiku, haikutuambia.
Lakini kila ambacho ninajua ni malaika alitumwa. Na malaika alipotumwa aenda amwarifu Yusufu ya kuwa mahali hapa hapafai wewe na mwanako, inabidi mkamie nchi nyingine. Hiyo ni ujumbe ulikuwa unatumwa. Sasa huo ni ujumbe, ni tofauti na ndoto na maono. Huo ni ujumbe ulikuwa unatumwa.
Huo ni ujumbe.
Na pia uchungaji kwake mchungaji Nick, unakumbuka kwamba yupo vile vile mhusika mmoja kwenye Biblia aliota, na huyu sio mwingine ila ni Farao.
Yes.
Na alipoota ndoto hiyo ikawa vigumu yeye kushindwa kutathmini ni maana gani, kwamba aliota miaka 7 kuna majanga, miaka 7 au ukame, kuna miaka 7 ingine kuna mavuno na kadhalika. Sasa hiyo ilikuwa maono au ilikuwa ni ndoto ambayo Farao aliota, ndio baadaye yule yule Yusufu akaja kuielezea?
Hayo ni maono kwa sababu yalikuja kwa mafumbo. Mchungaji, karibu mahali pale.
Asante. Kwa hivyo tunaangalia historia ya Yusufu. Mchungaji kama alivyoongelea, aliongelea habari ya mikanda. Kutoka katika mikanda ya Yusufu, mkanda wa Yusufu na sanduku zake, kukacha alipoota ndoto akiwaambia baba yake na mama yake na ndugu zake ya kwamba aliona jua na mwezi na nyota zimemuinamia.
Na ndugu zake zikimwe,
Wandugu zake wakasema ya kwamba unamaanisha sisi na baba yetu na mama yetu tutakuinamia?
tutakusujudia.
Akasema la, sijasema hivyo, lakini nimesema niliota ndoto. Hapo hapo alipoingia, alipouswa katika nchi ya mbali, maandiko inasema akafika katika nyumba ya Potifa. Na kwa sababu ya upendo wa Mungu kwa ajili ya mtumishi huyu Yusufu, Mungu alibariki mji wa Potifa mpaka mke wa Potifa akamtamani. Hapo ndipo ilipatikana Yusufu ameingia gerezani. Alipofika gerezani, kulikuwa na wandugu wawili waliokuwa wafanyikazi wa Farao, walioota ndoto, muokaji na mnyweshaji. Mchungaji wapendwa, hawa wakaja kwa Yusufu wakamwambia tumeota ndoto, wakajieleza. Yusufu akasema kwa mnyweshaji, kesho unarudishwa kazi, na muokaji kesho unanyongwa.
Unanyongwa.
Na akamwambia mnyweshaji, na ukifika huko kazini kwa mfalme nikumbuke.
Yeah. Nikumbuke.
Lakini huyu ndugu alipofika huko hakumkumbuka, lakini ilikuwa ni ndoto, waliota ndoto. Ikaja sasa wakati mfalme alipoota ndoto ya ng'ombe walionona na ng'ombe waliokonda. Ng'ombe hawa waliokonda wamemeza walionona na pato wamekonda. Sasa jambo hilo lilisumbua mfalme. Ameota ndoto na haijui. Anataka mtu yule ambaye atamuelezea ndoto hiyo ili ndiye aikumbuke, alafu baadaye amwambie maana yake.
Na labda vile vile wachungaji, kwenye ndoto hasa nyinyi wenyewe mnaweza kutathmini ndoto hizo labda kwenye vitabu vitakatifu au kwenye maisha halisia.
Yes.
Kwa mfano, ukiota kuhusu nambari zozote, Kwa mfano umeota namba 10, namba 5, namba 8, namba 50 na kadhalika. Na vile vile kuota wanyama fulani kwenye Biblia, kwa sababu inaaminika kwamba kuna baadhi ya wanyama ukiwaota wanatoa taswira mbovu au taswira mbaya. Je, pia hiyo huwa maono? Kwa kuota wanyama fulani ni maono au ni ndoto, na ina huenda ikaashiria nini mbeleni?
Okay. Kwa hivyo kaka Fred, nilikuwa tunaongelea habari hiyo, ni ndoto nimeota.
Mnyama wa pembe kali ananifukuza.
Mhm.
Hiyo ni ndoto, nimeota, si nimeona,
Mm. Mhm. Mm-mm. Nimeota.
nimeota. Kuona
Ni tofauti na kuota.
ni tofauti na kuota.
Mm.
Sasa kile unachoota ni kile kitu kiko kinafanyika juu yako ama kitakuja kufanyika juu yako.
Mm. Juu ya maisha yako.
Kwa hivyo Biblia inasema hivi ya kwamba kila kokote ambako Yesu alipita, kwa kila mtu ambaye alipokea uponyaji alisema imani yako imekuponya.
Imekuponya. Mm.
Kwa hivyo mimi naweza kusema ya kwamba wakati mwingine watu wako sambuli mbalimbali. Mimi ninaweza ota labda kitu fulani kinanifukuza, lakini kwa imani yangu sioni kama kuna jambo lolote mchungaji litatendeka kwangu, na kama litatendeka, ninajua maandiko inasema niko ndani yake na yeye yuko ndani yangu.
Mm. Ndani.
Kwa hivyo mchungaji, unachojaribu kumaanisha ni kwamba mtu anapoota inategemea vile vile taswira ambayo kwa sababu mchungaji akianza huenda, je, wewe huenda kanisani au huwa huendi kanisani? Kwa hivyo
Yes.
Huwa huendi kanisani.
kumaanisha hizi ndoto zinaingiliana, kwa sababu ni kwa mfano nikitumia wanyama, mnyama kwa mfano kama vile simba, simba wa Wayahudi, kwa maana ya anaweza kuonyesha ule uwezo wa
Mm. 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 Mm.
Wa Yesu.
Yesu, sio?
Yeah.
Mm.
Lakini vile vile inasema kwamba Biblia yenyewe pia inatoa namna shetani anavyoweza kutoa sauti fulani inayokuja kwa mfumo wa nini?
Mm.
Mm.
Wa simba,
Kwa simba.
Mm.
sio?
Yeah.
Mm.
Na vile vile tukachukulia mnyama mwingine kama vile paka ambaye anaweza kuonyesha kwamba ni yani ni evil spirits kibibilia,
Mm.
Roho mbaya, roho mchafu.
roho mbaya sasa.
Sio chafu.
Mm.
Lakini pia wanasema kwamba kiuhalisia tu
Mm.
Mm.
unapomuota paka eti ina maana kwamba ni yani ni ule mtu wa kukupa ujasiri fulani, yani is like kucomfort ama kumpa mtu ujasiri fulani.
Mm.
Kwa hivyo labda ni kujaribu kumaanisha kwamba ndoto, wakati mtu anaiota ndoto hiyo inategemea yupo katika muktadha gani,
Yes.
Mm.
sio?
Mm. Pia kaka Fred, ningependa kuchangia mahali pale.
Eh. Mm.
Wakati tunasoma maandiko katika Kumbukumbu la Torati 24, 28 tunakuta wanyama walionajizi na wanyama walioruhusiwa.
Mm. Eh.
Na wakati unasoma maandiko anakwambia paka, wakati unaota paka kiimani, kama sisi tuliookoka, paka wakati unamuota si mnyama mzuri, ni mnyama mubaya, anaashiria mambo mabaya.
Mm. Mm. Mm.
Lakini simba wakati tunaota simba anaakilisha Yesu Kristo, tunamuita Simba wa Yuda.
Mm. Simba wa Yuda. Mm.
Huyo ndiye anamaanisha. Na pia kaka Fred uliuliza namba na mtu ameota nambari fulani. Kila ambacho tunaamini mtu anaweza ota, ameota nambari 3. Nambari 3 inamaanisha ni uungu tatu wa Mwenyezi Mungu.
Uungu utatu. Mm.
Mara mingi tumeona ndugu zetu wakisema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, inamaanisha ni uungu utatu.
La Mwana na Roho Mtakatifu. Utatu.
Na pia kuna nambari ambayo pia tunapenda kuitumia, namba 7.
Saba.
Tunasoma katika kitabu cha Nehemia, wakati Nehemia alikuwa anaenda ukuta wa Yeriko ukiwa umeangushwa, ili ushindi ukapatikane, walizunguka mara 7.
Mm. Mm. Mara saba.
Hiyo nambari 7 inamaanisha ni ushindi.
Ushindi.
Na pia tunakuta namba kama namba 12.
Mm.
12 inamaanisha wafasi wa Yesu Kristo, na pia inaakilisha uzao wa Yakobo, wa wana wa Yakobo 12.
Wafuasi wa Yesu. Wa Yakobo kopo 12.
Asante kaka Fred.
Naam.
Asante. Mahali pale nadhani tumezungumzia kuhusu zile nambari ambazo tuliulizwa na kaka Fred kulingana na ndugu zetu ambao wanapovya povya kwa mtandao.
Mm.
Nadhani wameweza kuupata. Na ndugu zangu msishtuke sana wakati tunakosea, kuna umbu mahali hapa ni wengi.
Mm.
Mnatuia radhi, lakini tuko sawa sawa na pia tunaendelea kuwaletea mambo mazuri. Karibu sana mchungaji mwenzangu.
Asante.
Labda wachungaji kutamatisha,
Yes.
Labda kutamatisha tu ni kwamba yupo mmoja anaitwa Humphrey Wafula anasema kwamba kaka Fred, naomba waulize wachungaji wetu kwamba je, kumaanisha kwenye uhalisia mtu anaweza kuota na vile vile wakati huo huo akaonyeshwa maono fulani kupitia kwenye ndoto yake au maono ni vipi? Nafikiri anajaribu tu kula labda kumweka sawa kuhusu maono na ndoto.
Okay.
Kwa faida yake tu na wengine kwa wale wanaojongea jongea kwenye mtandao wetu wa Facebook.
Okay. Asante ndugu Humphrey ambaye ni rafiki yangu. Nataka kusema hivi ya kwamba mara nyingi, na imekuwa jana, kuna mshirika wangu mmoja alinijia asubuhi akaniambia ameota ndoto na hii ndoto ajui maana yake. Nikamwambia uliota ndoto? Akaniambia ndio pastor. Na mimi nikamwambia nielezee, akanielezea. Nikamwambia wakati mwingine unapoota ndoto, masaa hayo hayo wakati umeamka, mwambie Mungu, Jehova Mungu, nimeota juu ya jambo hili na sijui maana yake ni nini. Kwa hivyo Mungu nifunulie ili nijue maana yake, yakuje kwa upana.
Yakuje kwa upana, kwa upana.
Kwa hivyo utakuta ya kwamba kwa sababu umemweka Mungu huyo mbele aliyeyaleta maono hayo au ndoto hiyo, kwa hivyo unaona anakupanulia. Sasa unakuta umeelewa maana ya ndoto hiyo ilikuja ni kwa nini, na hapo utasaidika. Kwa hivyo mchungaji, najua ya kwamba wakati mwingine huwa hivyo. Kwa hivyo karibu changia.
Kweli kabisa. Na pia maono mengine ama ndoto fulani huja yanakuonyesha maisha yako vile yanaendelea. Hasa unaweza ota labda ungali ulitoka katika chuo cha chekechea, umetoka kule, lakini unaonyeshwa ya kuwa uko kule katika chekechea unacheza na watoto wadogo. Hiyo inamaanisha kuwa maisha yako yanarejeshwa nyuma na inabidi uambie Mungu nitetee, yaani Mungu akaweze kuachilia ulinzi juu ya maisha yako ili ukaweze kuendelea mbele, akupanue ama ukaweze kunawiri.
Akupanue. Paulo anasema tupasue mifupa, tusikunywe maziwa.
Tupasue mifupa. Ehe, tupasue mifupa tusikunywe maziwa. Asante sana.
Mara nyingi basi hicho kimekuwa kipindi cha Kivuli cha Mazungumzo, na leo tumekuwa tukizungumzia kuhusu wale wa Kiingereza wanasema dreams and visions, kwa maana ya ndoto na maono. Na kwa maana hiyo basi wachungaji hawa wawili wameweza kutudadavua tu kindakindaki tofauti iliyopo kati ya maono na ndoto.
Na ndoto.
Na natumai hapo ulipo wewe mtazamaji wetu, kwa wale wanaotufuatilia kwenye mtandao wa Facebook na vile vile mtandao wa Instagram. Kwa hivyo tupo kwenye maandalizi ya Kivuli cha Mazungumzo, tunajaribu kutengeneza mawili matatu. Mchungaji, haya ni maandalizi, sio?
Maandalizi hiyo.
Kwa hivyo leo umetuandalia nini?
Leo tumewaandalia, tunataka kuangalia habari ya ndoto.
Makala ya ndoto.
Ndoto.
Yes.
Tuseme ndoto zina nini?
Nzuri sana watu.
Ndoto. Ndoto ni mambo yanayotoka kwa Mungu ama
Asante. Yes.
Zote.
leo tutawaelezea aina ya ndoto hizo mbili.
Kwa mfano pasta, unapata mtu mwingine anaota ameokota shilingi milioni 2 akiamka hana kitu. Ndizi ya Kivuli cha Mazungumzo. Kuangalia mandhari hapa, location kali sana. Location basi imeandaliwa na wachungaji hawa.
Ko nje ya 600.
Nasema kwamba kwa wale wanaoota wameokota shilingi milioni 2 na wakaamka hawana kitu, wanadaiwa kodi. Wajua leo wataambiwa ni kwa nini, si ndio?
Huyo jamaa aende aone manager.
Leo tutawaambia.
Huyo jamaa unafanyanga ujinga, aende tu kwa manager direct.
Alafu utapata mwingine
Na kama
anaota anakula Anaota anakunywa chai na kukula nyama na kadhalika, lakini wakati anaamuka
Ama viti.
Anaenda miayu.
Anapiga miayo kweli kweli. Kwa hivyo mnasema leo tutawaandalia makubwa. Bila shaka huyu anaitwa Pastor au mchungaji Nixon.
Nixon Wekesa, KAG Bondeni Kiminini.
Kanisa gani? Kiminini, KG Bondeni, Kiminini. Mchungaji anayesimamia behind ama locations zetu kuhakikisha kwamba mazingira yetu yako sawa, anaitwa mchungaji engineer au ukipenda mhandisi Nick Roger.
Anaitwa engineer. Nick Rogers. Yes.
Kwa hivyo leo mchungaji umetuandalia nini?
Leo nimewaandalia kivuli cha ndoto, na hapo ndipo tunataka tujadiliane na tuambie wenyeji kuhusu ndoto.
Aha. Aha. Mhm.
Kuna ndoto za mizimu na kuna ndoto za Mwenyezi Mungu.
Mhm. Aha.
Tunataka tuarifu na tueleze jinsi ile ya Mungu vile inaenda na ile ya mizimu vile inaenda.
Aha. Bila shaka.
Yeah.
Naona umetutegea lightings, ndo lightings ziwe safi sana.
Asante.
Kwa hivyo bila shaka ni kipindi cha Kivuli cha Mazungumzo na mandhari pamoja na location imeandaliwa sio mwingine ila ni huyu mchungaji. Labda kwa wale wasiokujua anaitwa mchungaji nani?
Naitwa mchungaji Nick Roger ama Nick Naftal.
Nick Roger, Nick Naftal,
Hayo majina yanapepea pepea.
Mulunda.
Mulunda.
Wale wanaozikwa kama umeketi. Siku moja atatupa taarifa.
Hilo ni jina nililopewa na babangu na alilitoa kwa babake pia.
Bila shaka.
Sisi ambao tunazikwa kama tumekaa, wakati Yesu Kristo anakuja tutamulaki mapema kabla waliolala hawajaamuka.
Bila shaka karibu kwenye Kivuli cha Mazungumzo, na leo tumewaandalia babu kubwa mengi sana. Location basi imeandaliwa na mchungaji huyu Nick Roger.
Yeah.
Kwa hivyo ungana nasi.